Najua Machi 8 kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wanapatikana na watakuwepo kupitia mchezo huo. Nazungumzia mchezo ambao unapigwa Machi 8 na utakuwa ni mchezo wa aina yake kwa sababu ya aina ya wachezaji pia ambao wanapatikana kwenye timu zote hizi mbili. Naanza na mchezaji Cleotus Chota Chama, Cleotus Triple C, mwamba wa Lusaka, miongoni mwa viungo fundi wa mpira. Wako baadhi ya watu ambao wanahisi ameshuka kiwango, wanasema siku hizi hafungi kama zamani, hana maajabu sana. Unajua ni nani? Ni kiungo fundi wa Simba, Cleotus Chota Chama, fundi wa mpira. Chama msimu huu sio yule wa msimu uliopita. Unadhani ameshuka kiwango? Hapana, jibu linabaki kuwa hivyo. Hakuna alipotetereka. Takwimu za ligi kuu zinaonyesha kuwa mpaka sasa Chama ndiye kinara wa asisti, yani pasi za mwisho za mabao. Msimu huu ana asisti 8 mpaka sasa, anavutia zaidi. Kiungo huyu Mzambia hajafunga sana msimu huu, ana magoli mawili pekee. Mtu mpaka sasa msimu uliopita hadi kufikia mwezi kama huu alikuwa na mabao 10 katika mashindano yote, aliyoshangaza sana wote, ambako wadau mbalimbali wa mpira kwa ubora wake ambao alikuwa anauonesha kipindi hicho. Msimu huu amebadilika kidogo, ameamua kuwa mpishi, yani anawatengenezea wenzake. Kwa hesabu za haraka haraka, Chama amehusika kwenye mabao 10 ya Simba msimu huu, amefunga mawili na pasi 8 za magoli. Hii inamaanisha kuwa mara baada ya Meddie Kagere, Chama ndiye mchezaji hatari zaidi pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hili linajidhihirisha wazi, lakini uzuri wa Chama, ana utulivu mkubwa akiwa na mpira, hana papara sana kama wachezaji wengine, ni fundi kweli kweli. Ikumbukwe pasi ya goli la kwanza dhidi ya Azam juzi alipiga auta moja ya maana zaidi, kamkuta Erasto Edward Nyoni mzee wa Gadugu, akapiga bonge moja la kichwa akafunga goli maridadi. Mara baada ya akapiga tena akampigia pasi nyingine Deogratias Kanda, ambako goli la pili kwa pasi murua ambaye aliweka pembeni wakati Kanda akikimbia kama anaukimbia mpira, lakini mwisho wa siku akaweka goli la pili kwa Simba. Chama amefanikiwa kujitofautisha na Francis Nyambura Kahata, wote ni mafundi wa pasi, lakini katika maeneo tofauti tofauti. Kahata ni mzuri sana akitokea pembeni, ana kasi ya kucontrol, ana control nzuri ya mpira, ana balance ya miguu yake, ni mzuri wa cross pia. Chama ni mzuri akitokea katikati, anaweza kupunguza mabeki na kupiga pasi mpenyezo ambazo mara kadhaa zimekuwa na msaada kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada wanapocheza na washambuliaji wawili akiwemo John Raphael Bocco captain, lakini Meddie Kagere MK14 the Terminator. Kwa msimu huu unaweza kusema kwamba Chama ndiye mchezaji bora wa Simba mpaka sasa. Anaweza asiwe anazungumzwa sana, lakini kutokana na upepo wake kuhama mara kwa Dilunga mara kwa Konde Boy, namzungumzia Luis Miquissone, lakini Chama siku zote amekuwa form, ni ngumu sana kumweka benchi, na kwenye mchezo wa tani wa jadi sidhani kama mwalimu Suvas Van Broek ana uwezo wa kumweka bench, wala anaweza kuwa na mawazo finyu kiasi hicho cha kumweka bench mchezaji hatari na ambaye amekuwa moto wa kuotea mbali kwa makipa na mabeki anaokutana nao katika michezo mbalimbali ambao amekuwa akicheza kwa siku za hivi karibuni. Amekuwa kwenye fomu ya hali ya juu, hasa pale Simba inapokuwa inamiliki mpira. Amekuwa tishio kwa upinzani, lakini amekuwa tishio pia kwa timu pinzani mara baada anapokutana nao, na amekuwa miongoni mwa wachezaji hatari wa kutegemewa zaidi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Refa wa mchezo ametajwa, anazungumzia Martin Sanya ambaye alifungiwa mwaka 2016 wakati akichezesha pambano la watani wa jadi, wakati huo Simba wakivunja viti mara baada ya kutoka sare goli 1-1, na ni dhuluma aliyoifanya kwa kuruhusu bao la Hamis Jocelyn Tambwe la mkono ambalo alilifunga, na mwisho wa siku alikuja kufuta kadi nyekundu aliyompa pia Jonas Gerard Mkude, lakini baadaye pia akaja akafungiwa kuweza kujihusisha na soka, ambako mwaka 2018 aliruhusiwa tena kuweza kurudi na sasa amekabidhiwa hukumu ya kulihukumu pambano hili la watani wa jadi la msimu wa 19-20 likiwa ni la mzunguko wa pili ambalo wanakutana miamba hawa wawili wa soka nchini Tanzania na ambao wamekuwa wakijiimarisha kwa siku za hivi karibuni, wakionyesha kwamba wao ndo wao na hakuna mwingine wa kumzungumza. Lakini Luis pamoja na Bernard Morrison wanaenda kuwa kivutio kingine katika pambano hili, na ndio watu ambao wanasababisha hata mashabiki kuweza kujazana uwanjani siku ya Jumapili ya Machi 8, ambako litakuwa ni pambano kweli la aina yake, kwa sababu mashabiki ambao wanaishabikia Simba, wanaishabikia Young Africans, wasiokuwa mashabiki kabisa timu zote hizi wote kwa wanakutana. Wakati homa ya pambano la watani wa jadi ikizidi kushika kasi, mashabiki wa Simba wanatamba uwepo wa kiungo wao hatari Luis Miquissone Konde Boy, huku mashabiki wa Young Africans wanatamba na uwepo wa winga wao Bernard Morrison. Namzungumzia mzee wa Shiboub Master ambaye alitokea Afrika ya Kusini, lakini kupitia Dream Online TV tumefanya mazungumzo pia na shabiki wa Young Africans tawi la Buguruni Chama, ambaye mzee Nasr amesema kuelekea mchezo huo hawana wasiwasi wowote kutokana na wao kumtegemea mchezaji mmoja. Sisi kwenye mechi hiyo iliyopita Lance Morrison hakuwepo, lakini kuna mchezo ama kuna mchezaji alitembea na mpira kwa kifua, Jafari Muhammad, ambako kwa hiyo sisi sio kama wao wanaomtegemea Konde Boy and Luis pekee. Akizungumza mchezo huo mwenyewe mzee Nasr amesema ana uhakika timu yake Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli mawili na zaidi. Hii ni mechi sisi ndio timu yetu tofauti na ile ya kwao ambayo na mchezo wa kwanza ambao Haji Manara alikufuru halafu tukatoka sare. Hii tunashinda kwa sababu kila kitu ni chetu. Young Africans na Simba zinacheza kuanzia saa 11 za jioni kesho kutwa Jumapili, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ikiwa ni mechi ya mzunguko wa pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wanakutana miamba hawa wawili wa soka, lakini pia tutashuhudia kuweza kuona namna gani pambano hili litakuwa na laini yake, lakini linaongeza pia pato kwa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu watu watanunua jezi, watu watakuwa na mambo ya aina yake na kuona namna gani itakuwa. Lakini rekodi ya miaka 10 ya Simba na Young Africans, kwa maana kwamba rekodi ambazo zimekuwepo ama zimekuwemo kwa miaka nenda rudi kwa siku za hivi karibuni, ni rekodi ambazo pia zinaipa ladha pambano hili ama natoa ladha kwa pambano hili, ambako kumbukumbu ya miaka 10 huenda ikawa miongoni mwa hesabu ama sababu zitakazozidi kuongeza ugumu wa kunogesha mechi ya watani wa jadi Young Africans na Simba inayochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Jumapili. Timu hizi mbili zimekuwa na matokeo yanayoelekea kufanana katika mechi za ligi kuu ambazo zimekutanisha, jambo ambalo linaongeza hamu ya kila mmoja kukutana kuibuka na ushindi ili kudhibiti ama kumaliza ubabe wenzake. Lakini katika mechi 20 ambazo zimekutanisha ama zimekutanisha miamba hawa wawili na Simba katika ligi kuu ndani ya kipindi cha miaka 10, Simba wameibuka na ushindi mara mechi 6, Young Africans wakipata ushindi mara 5 na zimetoka sare mara 9. Ni mara mbili tu kati ya 20 ambazo timu hizo zimekutana katika ligi kuu ambazo mechi zilimalizika bila bao la kufungwa, yani hakuna aliyeweza kuliona lango la mwenzake. Mara hizo mbili matokeo yalimalizika kwa sare tasa Oktoba 18, 2014, Septemba 30, 2018. Lakini ukiondoa mechi hizo mbili, jumla ya mabao 46 yamefungwa katika michezo 18 ambayo walibakia ikiwa ni wastani wa mabao mawili kwa pointi 6 hivi kila mechi, ambako pamoja na kuongeza kuifunga Young Africans ndani ya kipindi cha miaka 10, Simba ina haha kuvunja rekodi ya watani hao ya kupata ushindi katika mechi mfululizo ya ligi kuu baina yao. Young Africans ilishinda mechi mbili mfululizo ambazo zilikuwa ni katika msimu wa 2015-16, tena katika ushindi wa bao 2-0 na katika kila mchezo, ambako Simba yenyewe ina utemi wa siku 147, siku 1479 tangu walipofungwa mabao 2-0 katika mchezo wa watani wa jadi ambao ulichezwa Februari 20, 2016. Simba haijapoteza tena mchezo wowote wa ligi tangu dhidi ya Young Africans hadi sasa. Kuanzia wakati huo hadi Jumapili wakati watakapokutana zitakuwa zimetimia siku 1479 sawa na miaka 4 na siku 18 ambazo Simba haijaonja uchungu wa kupoteza mechi dhidi ya Young Africans katika ligi kuu. Ndani ya muda huo Simba na Young Africans zimekutana mara 7 katika ligi kuu ambapo zimetoa sare 4 na Simba ya kuibuka na ushindi mara 3. Wachezaji 6 tofauti kila mmoja amefunga jumla mabao matatu katika michezo ya ligi kuu zilipokutanisha Simba na Young Africans ndani ya kipindi cha miaka 10 hivi karibuni. Nyota hao wote wamecheza katika nafasi ya ushambuliaji, nao ni Hamis Kiza Diego, Emmanuel Yano Liokwi Mnyarwanda, Hamis Jocelyn Tambwe, Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, lakini pia Musa Hassan Mgosi pamoja na Jerson Tegete. Lakini kwa upande mwingine namzungumzia Hamis Tambwe na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye amerejea nchini Tanzania, ndio wachezaji waliofunga mabao yao matatu katika mechi tatu mfululizo. Lakini katika jumla mabao 46 yaliyofungwa katika mechi 20 ya watani wa jadi ambazo zimechezwa ndani ya kipindi cha miaka 10 hivi karibuni, idadi kubwa ya mabao yamefungwa na wachezaji wazao kulinganisha na wageni. Wazao wamepachika mabao 24 wakati wale wa kigeni wamefunga mabao jumla ya mabao 22. Jumla ya wazao ni 17, wamefunga mabao hayo 24 ambao ni Musa Mgosi, Jerison Tegete na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya waliopachika mabao matatu matatu kila mmoja. Simon Happy Msuma mabao mawili ambaye sasa hivi yuko kimataifa huko, wakati waliofunga mabao ama bao moja kila mchezaji ni Steven Mwasika, Uhuru Seleman, Juma Kaseja goalkeeper, Mapinduzi Balama, Mrisho Alfan Ngaza, Betram Mombeki, Athmani Idi Chuji, Malim Busungu, lakini Amri Kiemba pamoja na Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, Erasto Edward Nyoni, Saidi Bahanuz na Haruna Chanongo. Kwa upande wa wageni waliofunga mabao wako 15 ambao ni Emmanuel Leandro Diokwi, Hamis Tambwe, Hamis Kiza, kila mmoja amepachika mabao matatu, Meddie Kagere mawili. Waliofunga mabao moja moja ni Obrey Chola Chirwa, Joseph Owino, Kaiser Gilbert, Hilary Chance, lakini Didier Kavumbagu. Wengine ni Mavugo Laudi, Davis Mwape, lakini Donald Rombo Ngoma, Patrick Mutesa Mafisango, Mwenyezi Mungu amrehemu, Felix Sunzu na Deo Kratos Kanda wenyewe wameweka pia kambani kwenye mapambano haya. Kaseja na rekodi na Idi Pazi ambako wenyewe pia waliweka rekodi yao. Mabao ya Simba yalipachikwa na Uhuru Seleman, Musa Hassan Mgosi alifunga mawili, Hilary Chance, wakati mabao ya Young Africans yakifungwa na Jerryson Tegete ambaye alipachika mabao mawili na Athmani Idi Chuji akiweka mabao mengine yaliyosalia. Lakini kubwa zaidi, karibu tena baadaye katika uchambuzi mwingine ambao utakuwa unachukua nafasi kesho. Nao ni siku utakuwa na uchambuzi mwingine kuelekea katika mchezo huo sasa ambao utakuwa ni mahususi kabisa. Lakini kumbuka pambano hilo pia litakujia live kupitia hapa Dream Online TV, ambayo matangazo hayo moja kwa moja utayapata kati ya wababe hawa wawili wa soka nchini Tanzania, Young Africans na Simba. Young Africans akiwa ndo mwenyeji wa pambano hili ambaye atakuwa anamwalika Simba Sports Club kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam Machi 8, ambayo litakuwa ni pambano la aina yake ambako mashabiki na wasio mashabiki wametengeneza attention kubwa kuelekea kwenye mchezo huu, kila mtu akitamba kwamba ataibuka na ushindi kwa timu yake kuweza kupata ushindi. Lakini wachezaji wawili ambao wanawapa viburi timu zote hizi mbili, kwa upande wa Young Africans Bernard Morrison, kwa upande wa Simba yuko Luis Miquissone Konde Boy kama wanavyopenda kumuita wenyewe, ambaye pia alionyesha maajabu kunako mchezo uliopita dhidi ya KMC ambako aliweka magoli mawili kambani peke yake na akiwa ni mchezaji ingizo jipya kupitia dirisha dogo la usajili.